Karibu mwanamichezo. Baada ya mchezo wa Simba na Azam FC kutamatika kutoka dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema ugonjwa wa moyo Simba Azam zaipunguzia presha Young Africa. Jioni kabisa mnyama ametoka mafichoni na kusawazisha na kugawana alama 1-1 dhidi ya Azam FC. Azam FC imefikisha alama 32 na kubaki nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu nyuma ya Young Africa yenye alama 37. Simba Sports Club imefikisha alama 30 na kuendelea kubaki nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu nyuma ya Young Africa ambao wana alama 37 nyuma ya Azam ambao wana alama 32. Matokeo haya yanapunguza presha kwa vinara wa ligi kuu Young Africa ambayo sasa inajivinjari kileleni kwa tofauti ya alama 5 dhidi ya Azam na alama 7 dhidi ya Simba. Hivyo basi, sare ya leo imekuwa ni burudani kubwa kwa mashabiki wa Young Africa. Yaani timu zote kugawana alama moja ilikuwa ni ahueni kwa Young Africa, kwa maana kila timu sasa imetengeneza gap la alama 2 tofauti na ambavyo kama Azam angeshinda basi angeweza kupunguza gap, lakini pia kama Simba angeshinda angepunguza gepu. Kugawana alama 1-1 kumeipa ahueni Young Africa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Imekuwa mechi bora sana kutoka CCM Kirumba, mechi ambayo Azam walipaswa kuimaliza kwenye kipindi cha kwanza, tukimshuhudia Prince Mpumelelo Dube akipoteza nafasi mbili za wazi kwenye kipindi cha kwanza, licha ya kuwa ndio mfungaji pekee wa bao ambalo limewapa alama moja Azam. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, kama alivyowahi kuambiwa Simba, Simba ni chama na chama ni Simba, na leo amethibitisha hilo. Dakika 92 kwenye zile tano za nyongeza akapiga faulo moja ambayo ilikuwa Kevin Ball, ikaenda moja kwa moja ikamshinda golikipa Azam FC Mohamed Mustafa na kujaa kimiani na kuifanya Simba Sports Club ivune alama moja katika dimba la CCM Kirumba. Kumbuka ni mechi tatu sasa Simba anacheza, amevuna pointi 7 huku akipoteza alama 2 pekee. Ni mafanikio makubwa so far kutokana na ufinyu wa ratiba. Simba atasalia Mwanza kucheza tarehe 12 dhidi ya Geita Gold katika dimba lile lile.